Afar, you'd mistake them with a group of pilgrims, but the chanting in demand of their rights on top of their lungs suggested otherwise. This brought into a standstill of businesses at the Mombasa County offices as focus turned to the health workers who were demonstrating against the delay of their dues. The health workers, who claimed they had not been paid for the past 2 months, threatened to continue downing their tools if their grievances were not attended to, as the demonstration takes its ninth day. With heavy loads at their backs, the over 2,500 clinical health workers say they were facing many challenges, including difficulties in accessing their NHIF covers, for most of them had been listed in the Credit Reference Bureau, CRB, which has pushed them to the ages. While addressing the media, the Mombasa Clinical Officers Union Secretary General, Mr. Franklin Makanga, said sustaining themselves during this COVID-19 pandemic time has become a nightmare.
Leo tuko hapa siku ya 9 tangu tulipoanza maandamano haya ya kuitisha haki yetu ya mshahara ambao haujalipwa sasa kwa miezi 2 na serikali ya Gavana Joho. Tumekuwa hapa kuanzia Jumatatu iliyopita tukishindikiza serikali walipe mishahara yetu na pia walipe statutory deductions na loans na insurance premiums ambazo kwa sasa hazijalipwa kwa miezi 5. Hii imetufanya kwamba our credit worth imeenda chini, tumekuwa listed kwa CRB na hakuna mahali popote tena tunaweza hata kukopa. Kwa hivyo sisi tukaamua kwamba tutakuja hapa mpaka ile siku tutalipwa mishahara yetu, kwa sababu hatuwezi enda kazini wakati hatuna nauli ya kwenda kazini, wakati hatuna pesa ya kulipa rent, wakati hatuna pesa ya kununua chakula, wakati watoto wetu wamefukuzwa mashule wako nyumbani na sisi, wakati tumeingizwa aibu hata kwa jamii. Ukiambia mtu unafanya kazi na serikali ya Mombasa County, basi hata kukopeshwa kwa duka imekuwa ngumu. Kwa hivyo imetuletea aibu kubwa na imefanya watu wetu, members wetu ambao wako chini ya health sector wamepata kupitia hali ngumu sana. Kwa hivyo sisi tuko hapa kushindikiza serikali mpaka ile siku watashughulikia masuala yetu.
Makanga, however, said their hope dwelled in the petition they had filed at the county assembly about their wages and allowances, urging the governor to take the bull by its horn by penalizing those not performing their duties well.
Wananchi wa Mombasa kwa sasa wanapitia hali ngumu, na hali ngumu hii imesababishwa na uongozi uliopo. Kwa hivyo ile tungeomba ni kwamba Gavana Joho achukue hatua dhidi ya maafisa ambao wamekosa kuwajibika, dhidi ya maafisa wafisadi, dhidi ya maafisa ambao wamekosa kutilia maanani huduma za mwananchi ambaye anaishi ndani ya jimbo la Mombasa. Kwa hivyo tunamuomba ajitokeze kimasomaso na aweze kustamp authority kuhakikisha kwamba uongozi wake unaacha the right legacy ndani ya Mombasa County.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.